Kulingana na mimi, as long as I can work on somebody, I value them, I cherish them, na pia nawaona ni watu wa nguvu na ni wasanii kwangu pia.
Hivi karibuni tumeweza kuona maskendo hapa baada ya nyingine. Labda najua kwamba wewe ni kati ya watu wa kwake, washikaji wa kwake wa karibu. Labda ile familia ya Bahati ungependa kuiambia nini?
Wale watu nawapenda, ni watu wangu, they are doing so well. Alafu pia maskandal haziwezi kosa hapa na pale, but ni watu wa nguvu, waishi maisha yao, waachane na mambo ya watu. And that is what I love about them, because they live their life, sio they don't live according to what people think ama what people say. Yeah, waishi maisha yao bana. Mambo ya watu waachane nayo. Hatutaacha kuishi maisha because watu wanaongea bana. Ai, hatuwezi.
Basi tukimalizia, kumekuwa na vita Tanzania na Kenya kuhusiana na mziki wa kwetu. Umesema kwamba wewe unavalisha wasanii wa Kenya na zaidi ya wote unafanya makeup art, makeup kama makeup artist. Labda ungependa kuambia nini Watanzania?
Kenya bado tuko juu. Watanzania watulie kwanza, watulie. Kenya tuko juu, tunajiweza, tunajielewa. Watulie tu mahali walipo. Kenya tunajiweza, tunajitambua sana.
Siwezi. Hiyo inakuwaje watu wangu nguvu, kama kawaida mimi najulikana kama Kaka na hapa niko na wana Kenya Online Media ikiwemo wana Nairobi TV. Leo na hang out na kati ya washikaji ambao kwa kweli ni warembo zaidi hapa nchini Kenya, na bila shaka siku zote hapa ndani unasema kwamba usiache mtu aweze kujitambulisha ama wewe mwenyewe usimtambulishe na ako hapo kando yako. Basi ningependa tu mwenyewe aweze kupiga introduction ya kwake ili tuweze kujua inakuwaje.
Iko poa.
Kwa niaba ya mtazamaji wa kwetu ambaye labda anakuona kwa mara ya kwanza, ningependa uweze kupiga introduction ya kwako ili tuweze kujua kabisa kabisa tunazungumza na nani.
Okay, kwa majina naitwa Foina and I'm a business lady. I run a couple of businesses. I have a salon, a beauty school. I mentor and tutor students. And yeah, I am a makeup artist as well. And I also have a clothing line.
Mambo safi kabisa kwa wale ambao kwa kweli nguo zenu zimezeeka. Ina maana kwamba fanya kweli. Labda haraka upesi tuanzie na kati ya vazi la kwako ambalo umeweza kulipiga kuanzia juu hadi chini, ni tuseme ni shilingi ngapi?
200,000 na kitu. This is African Fabrics. Au ndio nitengezea all my custom made gowns. And yeah, kama unavyoona, it's a really nice dress. Detail yake ni nzuri. African Fabrics is the designer.
Labda director kwangu atauliza suti la kwake hivi ungependa kumvalisha sasa hivi takriban pesa ngapi?
About the same amount, 200,000, 300,000. Yeah.
Umesema kwamba wewe ni kati ya makeup artist ambao kwa kweli wanazidi kutesa sana hapa nchini, na labda niulize ni kati ya wasanii wapi ambao wakubwa umeweza kufanya kazi nao?
Wasanii ni wengi. Wasanii ni kina nani? Kina Kambua, kina Amber Ray, Diana Marua. Ni wengi to be honest, hata wengine sikumbuki right now, but ni wengi. I think I've worked with almost all celebrities in Kenya and yeah.
Kuna yule msanii ambaye labda ilikuwa ni vigumu sana kukulipa, ni nani?
Kunilipa? Hakuna msanii ambaye hawezi kunilipa ama kuni afford because pia clients wangu ni wasanii kulingana na mimi, as long as I can work on somebody, I value them, I cherish them, na pia nawaona ni watu wa nguvu na ni wasanii kwangu pia. Yeah.
Hivi karibuni umeweza kutaja Diana Marua. Hivi karibuni tumeweza kuona Maskendo hapa baada ya nyingine. Labda najua kwamba wewe ni kati ya watu wa kwake, washikaji wa kwake wa karibu. Labda ile familia ya Bahati ungependa kuiambia nini?
Ah, wale watu nawapenda, ni watu wangu, they are doing so well. Alafu pia maskandal haziwezi kosa hapa na pale, but ni watu wa nguvu, waishi maisha yao, waachane na mambo ya watu, and that is what I love about them because they live their life, sio they don't live according to what people think ama what people say. Yeah, waishi maisha yao bana, mambo ya watu waachane nayo. Hatutaacha kuishi maisha because watu wanaongea bana. Ai, hatuwezi.
Basi tukimalizia, kumekuwa na vita Tanzania na Kenya kuhusiana na mziki wa kwetu. Umesema kwamba wewe unavalisha wasanii wa Kenya na zaidi ya yote unafanya makeup art, makeup kama makeup artist. Labda ungependa kuambia nini Watanzania?
Kenya bado tuko juu. Watanzania watulie kwanza, watulie. Kenya tuko juu, tunajiweza, tunajielewa, watulie tu mahali walipo. Kenya tunajiweza, tunajitambua sana.
Siwezi fanya vizuri kama sitaweza kuzungumzia event ya siku ya leo ambayo inajulikana kama ETA Awards. Leo umeweza kufika, labda uhusiano wako na ETA Awards na ma CEO wa ETA Awards ni upi, labda ukaweza kuamua kuweza kufika?
ETA walini invite pia. I'm hoping to win something tonight. I'm hoping to win an award. So wacha tutaona, najiamini pia and I hope that I get to win an award. I've been in the industry for so many years and I hope I get to get something tonight. Yeah.
Shukran sana kwa muda wako. Kuna mtu ambaye kuna swali kule nyuma tukimalizia, labda niulize, gari ikizidi pesa ngapi huwezi nunua?
Nini hiyo?
Gari
Gari ikizidi Ai, hakuna gari inatushinda.
pesa ngapi huwezi nunua?
Sasa tuko kwa limo. Sasa gari gani itatushinda kununua sasa surely?
Labda imekukosti pesa ngapi kuweza kuja hadi hapa hivi na hii gari ambayo tuko ndani sasa?
Usijali, pesa mambo madogo haya. Haya ni mambo madogo. Mambo madogo.
Shukrani bwana.
Yeah.
Ni wako Kaka J, nimekuwa na washikaji wa Kongo hapo wa Kenya Online Media. Tunakutakia kila la heri katika siku hii ya leo, na zaidi ya yote ukishinda utukumbuke.
Asante.
Asante, asante.
Sawa.